Ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu napenda kusogezea issues zote trend mtandaoni. Tuko hapa na WCB na BASATA bana, wasanii kutoka lebo ya WCB bana wametemwa kwenye tuzo za Tanzania. Yani wasanii kutoka lebo ya WCB bana wametemwa katika tuzo za Tanzania. Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA limetangaza wasanii wa muziki ambao watakwenda kushiriki katika vipengele mbalimbali vya tuzo za muziki Tanzania bana. Jana usiku bana, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ilitangaza vipengele mbalimbali wasanii wanaovyoenda kushiriki, lakini cha kushangaza na cha kustaabisha, wasanii kutoka lebo ya WCB bana hakuna hata mmoja aliyeingia kwenye tuzo hizo. Hatujajua shida ni nini na wala baraza halijatolea ufafanuzi. Wasanii kutoka lebo ya WCB hawajatokea kabisa kwenye orodha hiyo, huku Marioo, Alikiba, Professor J, Harmonize wakitokea kwenye vipengele vingi, yani kwenye vipengele vingi Marioo, Harmonize, Professor J, unaona Alikiba ndo wamepewa kipaumbele kwenye vipengele vingi mbali, yani vipengele vingi katika tuzo hizo, hao wasanii ndo wamekuwa mstari wa mbele. Lakini mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu twende tukasome komenti za wadau wanasema nini kuhusu wasanii wa Wasafi kutoka lebo ya Wasafi: Diamond Platnumz, Zuchu, Lavalava, Mbosso Khan, Mshedede, Rayvanny, Chui huyu bana, Queen Darleen. Kwa nini hawajatokea kwenye tuzo hizo? Twende tukasome komenti za wadau wanasema nini. Lakini kuna huyu hapa anasema wao walisema hawashindani na wasanii wa Tanzania, wanashindanishwa huko nje. Yani wao walisema hawashindani na wasanii wa Tanzania, wanashindanishwa huko nje. Baada ya siku za hivi karibuni Diamond Platnumz bana alivyotokea kwenye interview pale kwenye The Switch pale Usafini bana, akizungumza yeye hapendi kushindanishwa na wasanii wa ndani, lakini anachopenda yeye ni kushindanishwa na wasanii kutoka nje, ni kutoka nje ya Tanzania. Lakini huyu hapa ni halali WCB so ya kushindana na wa hapa nje, wa hapa ndani. Ni halali WCB sio ya kushindana na wasanii wa hapa ndani. Huyu bana alisema ni halali kabisa WCB sio wa kushindana na wasanii wa hapa ndani. Tuzo zimekuwa za mchongo, bora wamezigomesha. Tuzo zimekuwa za mchongo, bora wamezigomea bana. Tuzo zimekuwa za mchongo. Huyu mpenzi msikilizaji, shule naye haikuwa vizuri, alikuwa anaogopa umande huyu. Baada ya kuandika tuzo wamezigomea, ni bora wamezigomea. Huyu ameandika akachapia. Hata hivyo tunaona Tanzania yetu haitaki mziki, wanaojua mbona wakina Stamina hawapo au sio wa Tanzania, ila ndo maisha hayatendi haki ila ndo maisha hayatendi haki bana. Na lakini kuna mwingine wanasahau haraka sana, wanasahau haraka sana. Kama Wasafi ndo tunataka hivyo, hatuna shida na tuzo zenu hizo. Kama Wasafi ndo tunataka hivyo, hatuna. Lakini huyu hapa alizungumza upuuzi, upumbavu. Shirika limejaa viongozi wa mchongo, yani BASATA wamejaa viongozi wa mchongo, unaona. Lakini huyu hapa alisema bosi wao mwehu anadharau, yani bosi wao mwehu anadharau Diamond Platnumz. Sasa bosi wao mwehu anadharau bosi wao. Bosi wao ana kiburi, bosi wao ana kiburi bana, bosi wao ana kiburi. Bosi wao ana kiburi, hajawatendea haki wenzao kina Zuchu. Bosi wao ana kiburi, hajawatendea haki wenzake kina Zuchu. Kwetu hata kama kidogo, ila bosi wao yatamkuta mengi kwa kiburi cha na jeuri. Bosi wao yatamkuta mengi kwa kiburi na jeuri, lakini tuzo za mchongo.
Lakini huyu hapa alisema ukiwa na huyu hapa mwingine, wanawivu hao wakubwa, wanawivu hao wakubwa, taarabu bila Khadija Kopa. Unaona, taarabu bila Khadija Kopa, hip hop bila Stamina. Kusa nyimbo ya Wishi imeenda na pia simuoni. Kwisa nyimbo ya Wish, ya wimbo wa I Wish imeenda lakini hamuoni kwenye tuzo bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa ya Safi Online, naomba shusha komenti yako hapo chini ya hiyo video tukijadili, yani kujaribu kuweka mawazo yangu na yako ambayo ya wadau ambao wanazungumza ya kwamba je, ni haki wasanii wa WCB kutokuwepo kwenye tuzo au BASATA ina tatizo au wasanii wenyewe wa Wasafi ndio wana tatizo? Weka komenti yako hapo chini ya hii video.